Haleluya. Hebu mshangilie Bwana ukiketi, mwambie Baba asante katika jina la Yesu. Naomba tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu uliongea na mimi neno hili. Nilipokuuliza naongea nini na watu wako asubuhi ya leo, ukasema mwanangu, nenda kawaambie jambo hili. Nami niko tayari hapa Bwana, siwezi kuongea bali Roho wako Mtakatifu naomba ongee nasi. Na kukaribisha Roho Mtakatifu katika ibada hii. Ninashuka, naomba uinulike. Ninakaa pembeni, naomba wewe usimame Bwana. Ninanyenyekea mbele zako na kuomba msaada kwa ajili ya somo hili Bwana, ili kila anaweza kusikia asisikie kwa namna ya kimwili, bali akalielewe kwa namna ya kiroho. Ongea nasi Baba, tufundishe, tufunulie makuu yatokana na sheria yako katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi somo letu la pili ambalo linatupeleka katika somo kuu la ibada leo linaitwa kupokea mafuta ya kibali kwa ajili ya kuinuka maishani. Kupokea mafuta ya kibali kwa ajili ya kuinuka maishani. Kuna mambo machache ambayo unatakiwa yajue kutokana na somo ambalo nimekwambia. Kitu cha kwanza ni kibali. Kitu cha pili ni kuinuka maishani. Kwa kuna jambo linaitwa kibali na kuna jambo linaitwa kuinuka maishani. Kuinuka maana yake nini? Yule ambao ulikuwa huna nyumba ukapata nyumba. Yule ambao ulikuwa hujaokoka ukaokoka. Yule ambao ulikuwa umetoka katika familia ambayo ni choka mbaya, wewe ndio kidogo una nafuu, wengine wote ni hali ngumu, Mungu akakutofautisha ukawa tofauti. Ndio maana kuinuka. Wewe ambao ulikuwa na hali ambayo ueleweki mbele wala hujui nyuma, Mungu anakupa mpenyo mmoja mdogo unakutoa katika maisha yako. Ndio kuinuka. Kuinuka maana yake nini? Kuinuka ni kuzaliwa katika familia wote maskini, alafu Mungu anakupa neema, wewe unaanza biashara na chitawi na kufanikiwa, au unapata kazi au unapata kitu fulani kizuri. Ndio maana kuinuka. Sasa hakuna mwanadamu ambaye hapendi kuinuka. Asikudanganye mtu. Hakuna mwanadamu anayependa kuwa na maisha magumu kila siku. Asikudanganye mtu. Hayupo. Au yupo hapa? Labda itakuwa ya kwanza najua hapa. Kuna mtu anapenda kuwa choka mbaya? Au mjui maana choka mbaya? Kila mtu anapenda siku moja hawe na heri katika maisha yake. Kila mtu anapenda siku moja awe na nyumba yake amekaa pamoja na watoto wake. Kila mtu anapenda siku moja aweze kuwa na usafiri, anaweza kutembea nao angalau Dodoma akiwa na magari ya matairi miguu minne badala ya miguu miwili kila siku. Hakuna mtu ambaye apende kuinuka. Lakini kwa nini watu wengine wanainuka, wengine hawainuki? Kwa nini watu wengine wanasonga mbele kila siku, wanashuhudia mambo makubwa Mungu akiwafanyia, watoto wao wakisoma shule nzuri na kufanya maisha mazuri, wakila chakula na kusaza, lakini wengine kila siku maisha yanazidi kushuka chini? Nini kilichopo ambacho kimeficha siri ya maisha, ambacho ukikijua kitakufanya baada ya miaka miwili utakuja kusimama kusema hapa nilikuja neno, nimekuja kanisani siku ile nilikuwa sijijui naenda wapi, lakini leo naomba niwaambie nimeajiri watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mahali hapa nilikuwa sijui hata maisha yangu yalikuwa na magonjwa mazito, lakini leo mimi nikigusa watu mikono watu wanapona. Haleluya. Ndicho nataka tuongee habari hizo, ndio kuinuka. Sasa tunawezaje? Siri gani imejificha katika maisha ambayo inafanya wengine waweze kufanikiwa, wengine waweze kushindwa? Sasa kuna mambo ya msingi ambayo unatakiwa yajue kama mtoto wa Mungu ili uweze kupona. Hicho kitu kinaitwa kibali. Hicho kitu kinaitwa kibali. Kwa somo la leo ni kupokea mafuta ya kibali. Mafuta maana yake ni maombi. Mafuta maana yake ni Roho Mtakatifu. Ili upate kitu kinaitwa kibali. Na ukipata kibali ni kutafanikiwa kuweza kuinuka katika maisha yako. Natamani kila mmoja wapo asife bila kutumika katika ulimwengu. Kutumika maana yake kwamba bila kufanikiwa. Yaani unakufa mtu ambaye ni wa hovyo hovyo tu. Ulizaliwa hovyo hovyo na unakufa mtu ambaye ni wa hovyo hovyo. Kataa hicho kitu. Haiwezekani. Una miguu miwili na mikono. Amua kubadilisha historia ya kizazi chako. Ngoja nikwambie, wewe watoto wako hawatamlaumu babu yao kwa nini wamekuwa na maisha magumu. Watakulaumu wewe. Inawezekana umelaumu wazazi wako kwamba baba aliacha viwanja, waliacha nini, wenzao wengine walishika viwanja huko nyuma, na leo watoto wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi. Wewe kwa nini unakuwa hivyo? Unalaumu baba yako, unamlaumu mama yako, unaona kama ndio umesababisha wote. Kwa nini unakuwa na kanyumba ka ajabu ajabu, mnakaa katika mambo maisha magumu magumu? Lakini naomba nikwambie, watoto wako hawatamlaumu babu yao au bibi yao, watakulaumu wewe. Na leo una nafasi ya kubadilisha historia ya maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sikiliza kwa makini neno leo.
Sikiliza somo hili kwa makini sana. Kama kuna wakati umesikia kwa makini, leo jifunze kitu fulani, after amua uchukue hatua, tutoke pamoja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma maandiko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Sikiliza kwa makini. Huu ndio mstari na nimekwambia usije ukaenda mbele za Mungu bila kuwa na mstari. Sasa kama yule mtu anataka kupata kibali leo asubuhi, naomba elewe mstari vizuri na ushike, usiuache kwenye maisha yako yote. Yaani ukumbuke Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Shika kichwani, kumbuka sana, likakae katika kichwa chako na akili yako, litafakari mchana na usiku, litembee katika akili yako mpaka likuletee kichaa. Hata ukiulizwa umeamka usiku, Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 na wa 8. Inasemaje? Anasema Bwana huua naye hufanya kuwa hai. Bwana anafanya nini? Alafu shetani hawezi kuua na kufanya hai. Shetani akishaua hawezi kufanya chochote, ndio mwisho wake. Lakini yuko Mungu ambaye anaua na anaweza kuiusha hata kilichokufa. Sikiza kwa makini. Ushusha hata kuzimu, tena uleta juu. Anashusha wapi? Alafu analeta juu. Bwana ufukarisha mtu, anampa umaskini mtu. Maskini choka mbaya, anaomba barabarani, naye hutajirisha. Kwa yuko Mungu anaweza kumtoa maskini yule Matonya anaitwa Yupo hapa Dodoma Anayeombaomba barabarani kule, akamtoa akampa utajiri, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumtoa mtu ambaye ni fukara akampandisha pamoja na wakubwa. Anasema Bwana ufukarisha, anaweza kutia umaskini. Mungu anaweza kuondoa utajiri unao katika umaskini, lakini pia Mungu ana uwezo wa kutajirisha. Ushusha chini. Kuna watu walikuwa na nafasi kubwa, akawashusha chini, naye uinua juu. Kwa yuko Mungu anaweza kutoa pale chini ulipo akakuweka juu, ukaketi na wakuu. Anasema umuinua mnyonge. Kama yuko mnyonge asubuhi ya leo mahali hapa, kama unajiona ni mnyonge, anasema umuinua mnyonge kutoka mavumbini. Unajua maana ya mavumbi? Choka mbaya, maisha magumu, wanasema mbavu za mbwa. Umpandisha mhitaji. Kama una uhitaji, yuko Mungu anaweza kukupandisha kule juu kwa mkono wako wenye nguvu, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Yuko Mungu ambaye anaweza kutoa kutokuwa na ajira akakupa ajira. Yuko Mungu ambaye anaweza kutoa ukiwa huna ndoa akakupa ndoa. Yuko Mungu ambaye anaweza kutoa kwenye utasa akakupa watoto. Yuko Mungu ambaye anaweza kutoa kwenye shida akakupa raha. Yuko Mungu ambaye anaweza kutoa kwenye uhitaji wa fedha akakupa fedha. Yuko Mungu ambaye anaweza kutoa katika njaa na tabu nyingi akakupa maisha mazuri yenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nayemuongelea hapo leo. Sasa unapataje kwenda hapo? Sikiza kwa makini. Nimekwambia somo la leo ambao Mungu amempendeza tuweze kujifunza. Naomba ulisikize kwa makini sana. Natamani uelewe. Somo la leo, tunahitaji kuinuka maishani. Tunahitaji kufanya nini? Unafanyaje kuinuka maishani? Inabidi upate nini? Kibali. Hem, tuangalie Luka sura ya 2 mstari wa 52. Sijaandika kwenye skrini, lakini kumbuka mstari. Sikiza kwa makini. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Ndio sababu ya Yesu kufanikiwa sana. Yesu alifanikiwa kwa sababu ya Luka sura ya 2 mstari wa 52. Alifanikiwaje? Kwa nini Yesu alifanikiwa? Sikiza kwa makini. Luka sura ya 2 mstari ule wa 52. Nasema, tasoma katika jina la Yesu. Anasema, sikiza kwa makini. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Biblia ya Kiswahili kizuri kimesema akipata kibali kwa Mungu na wanadamu. Juzi nilikuwa Mwanza kabla sijaja kwenye ibada hii, nikiwa naanza safari ya kuja Dodoma. Kwa tukapita pale Singida kwa ajili ya kupata chakula. Nikaingia kwenye mgao mmoja pale unaitwa Hulak pale Singida mjini. Na tulipokuwa tumekaa tunakula, akaja mama mmoja ana shida. Ukimwangalia amechoka, maisha magumu. Akaniambia, baba, naomba chakula. Nikamwambia, kaa hapo wakuletee chakula. Unataka kula nini mama?
Akasema mimi sina shida ya chakula peke yangu, na watoto nyumbani ambao ni yatima. Nahitaji nipate angalau hela kidogo nikawasaidia na wale kule, sio peke yangu. Nikamwambia mami, wasitoi hela. Naweza kwenda kununulia mchele, naweza kununulia nyama, lakini sitoi hela. Huwa sitoi hela katika kusaidia maskini. Akaniambia baba, niko tayari, twende. Tukaenda sehemu, nikanunua kile kitu ambacho naweza kununua, na akatamka baraka zake kama mtoto wa Mungu. Of course najua wazi kwamba katika maisha ya kiroho unajua mtu aliyebarikiwa ndo anambariki ambaye hajabarikiwa. Sijui una habari, huwezi kumbariki mtu aliyebarikiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi kumbariki Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayekubariki wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi sema Mungu nakubariki, unambarikije Mungu? Unaanzia wapi? Una uwezo gani wa kumbariki Mungu wewe? Unanielewa? Kwa hiyo mara zote Mungu ndiye anayekubariki. Kwa hiyo unatakiwa useme mshukuru na kushukuru Mungu kwa sababu umenibariki katika yote. Kwa sababu yule aliye nacho ndiye anaweza kumbariki aliye mdogo. Haiwezekani mdogo akambariki mkubwa. Haipo katika maandiko. Waebrania 7 sura ya 7. Unatakiwa tujue hivyo vitu. Kwa hiyo baada ya pale nikarudi kwenye mgahawa nikaendelea kula chakula. Akaja tena mtu mwingine ambaye alikuwa anatembelea miguu yote mibovu, ni kijana mdogo. Alipokuja akaniambia naomba nisaidie chakula. Nikamwambia hakuna tatizo, waambiwa kuagizie chakula. Akasema mimi nataka hela. Nikamwambia hela sitoi. Akaniambia sasa unanipangia wewe? Nikamwambia what? Nikamwambia unaonaje ukiweza kuondoka? Nafikiri sikuhitaji. Akasema Mungu atakulani. Nikamwambia Mungu wako. Kama alishakupa laana wewe basi akakupe mara mbili. Usiletee ujinga hapa. Akaondoka. Ninaongea juu ya nini? Ninaongea juu ya kibali. Yule mama aliyekuja mara ya kwanza alipata kibali kwangu. Ninatamani hata kesho nikipita Singida nimtafute yuko wapi nikaendelee kumsaidia. Sijui kama unanielewa. Kibali. Yule mwingine aliyekuja hata kesho nikutana naye siwezi kumsaidia chochote. Labda Mungu aongee na mimi vinginevyo. Akakosa kibali kwangu. Wote wana shida. Wote wana njaa. Wote wana tabu. Wote wana maisha magumu, lakini mmoja akapata kibali, mwingine akakosa kibali. Unaweza ukatokea leo unatembea barabarani. Eneo hili kuna mtu anaitwa Mzee Pinda. Mnaweza kuwa wote mko pamoja barabarani. Wote mkaja, akaenda kwa huyu akakuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Akamtafutia connection huyu akamwacha yule. Kwa nini? Ni kitu kinaitwa nini? Kibali. Kwa kama kuna kitu unatakiwa ukipate kwenye maisha yako kinaitwa nini? Unaweza kwenda dukani kununua kitu ukapata kibali kwa mwenye duka mpaka akupa na zawadi. Juzi tulikuwa tumetoka hapa tunaenda Juma ngapi? Jumatano. Nilikuwa ndo naelekea Mwanza. Kwa hiyo tukiwa njiani tukapita sehemu moja inaitwa kijiji cha Nyuki. Tulipokuwa tunaongea na wale watu, yule jamaa akachukua dumu la asali lita 5. Akaniambia bwana, hii chukua zawadi yako. Nikamwambia what? Nikamwambia wanauza shilingi 50,000, nimekupa tu. Siku anijui, sijawahi kukutana naye, sijawahi kuonana naye, lakini nikapata nini? Kibali. Kwa tofauti ya mimi tulioenda na wenzangu, wenzangu walikosa kibali, mimi nikapata nini? Kibali. Nilienda kwenye semina juzi, hiyo Alhamisi, siku ya Jumatano Alhamisi. Kwa hiyo nikawa tuko na wenzangu wawili. Tunatoa semina, tunatoa mafundisho fulani. Lakini nilipoanza kuongea tu, nimeongea maneno yale waliongea wenzangu, nikapata kibali kwa wale watu. Asiye tunaomba simu yako. Tutakuita tena na kesho. Tutakuita tena na kesho kutwa. Tutakuita tena mpaka nimefika hatua nimesema siwezi kuwa na ratiba hiyo. Muda unitoshi. Wenzangu akuomba hata simu moja. Sio kwamba nimeongea kitu cha maana tofauti na wengine, no, nimepata nini? Sio kama unanielewa. Mtu anaweza kuwa anakaa na mume au mke. Sana sana kwenye mume. Hakuna kitu kibaya kama mwanamke akikosa kibali kwa nani? Kwa mume wake. Mwanaume ukipata kibali katika moyo wake, yuko tayari kununulia chochote kwa gharama yoyote. Yuko tayari kulipa gharama yoyote kwa ajili yako. Lakini usije ukaomba ukakosa kibali kwa mume wako. Ataenda kuonga wauni huko. Ataenda kunywa pombe huko. Kwa sababu hakuna kibali. Kwa kama kuna kitu unakihitaji kikubwa kwenye maisha yako ni nini? Kibali. Ndio Ndio maana nasema kwamba kupokea mafuta ya kibali kwa ajili ya kuinuka. Bila kuikibali kuinuka po sahau. Ndio maana wote mnaweza kuanza biashara ya kuuza mandazi, wote mnauza mandazi mtaani. Wewe mandazi yako kila siku watu wanatamani, sio kama umetia chochote, ni mandazi ya kawaida, lakini watu wakija wanasema nataka mama fulani, hawamtaki mtu mwingine. Kwa nini? Kwa nini? Kibali. Roho ya kibali ndio chanzo cha mafanikio kati ya mtu maskini na nani? Tajiri. Ukikosa kibali ni kitu kibaya, na hakuna mwanadamu. Ukikosa kibali kwa mwanadamu, bora ukapata kibali kwa Mungu. Lakini kuna watu wamekosa kibali kwa wanadamu na kwa Mungu. Swali, kama kibali ndio tiketi ya utajiri na mafanikio duniani, ngoja nikwambie kitu. Wiki iliyopita, na nakwambia kwa ajili ya kujifunza, nataka unielewe. Wiki iliyopita nilikuwa Arusha, wiki kama iliyopita, kama wiki mbili hivi, na nikawa nimekuwa na pesa fulani kidogo, nikaitumia kwa ajili ya kitu fulani. Kwa nilipokuwa natoka Arusha, nikawa kidogo nimeishiwa fedha kwa kiasi fulani kwa ajili ya mahitaji ya jambo fulani, na nilikuwa sijui itakuwaje sasa baada ya kuwa sina pesa, na mambo yalikuwa mengi. Kuna mambo ya watoto, kuna mambo ya nini na kadhalika, huduma na kadhalika, vyote vinahitaji pesa. Nilipokuwa natoka Arusha, niko kwenye gari, nikapigiwa simu, nikaambiwa unatafutwa sana kwenye shughuli yako. Nikamwambia natafutwa nani? Akaniambia kuna mkubwa mmoja anakutafuta. Akaniambia sasa bwana, nitakiwa mimi niende kule Mwanza. Sasa hebu nenda wewe, na wamekuandalia kiasi fulani cha pesa. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa roho ya nini? Sio kwa sababu nina akili. Sio kwa sababu nina degree 10. Sio kwa sababu nimesoma sana jana usiku. Ila nimepata nini? Kwa haijalishi degree yako, haijalishi unafanya kazi asubuhi mpaka usiku na kesha, haijalishi unahangaika kiasi gani, kama kuna mtaji ambao unatakiwa upate ni kitu kinaitwa nini? Kibali. Ndio maana kuna wanawake wazuri wengi, wazuri, lakini hawaolewi. After mwanamke mmoja, hakuna mwanadamu mbaya, hakuna mwanamke mbaya. Unashangaa ameolewa. Mnajiuliza huyu dada mbona ana kila kitu kama mwanamke? Nini kinatokea aolewe? Siku hizi imetokea hata wanaume pia. Yaani dunia imebadilika, dunia ina mzunguko mkubwa sana. Kuna vijana wengi wanakosa kuoa siku hizi. Mpaka unashangaa. Ana kila kitu kama mwanaume, lakini hawezi kuoa na hawezi kuolewa. Hapati mtu wa kumuoa au kuolewa naye. Watu wakimwangalia siku mbili tatu wanamwacha kama alivyo, kila simu zikipigwa simu inafika tu na shida. Lakini mwingine ana miaka 45, miaka 80 na shangaa ameolewa. Juzi nilikuwa nashuhudia harusi ya dadangu mmoja na miaka 62. Alipoteza mume siku nyingi. Kwa inakuwaje wa miaka 62 anaolewa, wa miaka 20 na urembo wake wote na uzuri wake na wala hana tatizo lolote aolewi? Kibali. Ninaongea siri ya mafanikio katika ulimwengu huu tulionao. Hii dunia ina siri. Kuna vitu ukivijua vimejificha katika giza zito, ukivipata vinakupa nafasi ya kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje kupata kibali? Hapo nisikie vizuri. Unawezaje kupata kibali? Unawezaje kupata kibali kwa Mungu na kwa nani? Kwa wanadamu. Kitu cha kwanza, naomba nisikize kwa makini. Kitu cha kwanza, ili upate kibali kwa Mungu na kwa wanadamu, kitu cha kwanza, unyenyekevu. Mtu yoyote ambaye ana kiburi, mjeuri, hawezi kwenda kokote. Unyenyekevu ni kukubali kujishirikisha na mambo ya chini. Nakumbuka mzee mmoja zamani sana, alikuwa anakuja kanisani, anafagia kanisa zima, alikuwa ni bosi mkubwa tu. Amenyenyekea. Akimaliza Mungu anaenda kumfagilia pia pesa kwake. Haleluya. Ananyenyekea, anashuka. Anaamua kunyenyekea, sio mjeuri, kwa sababu anamjua anayeweza kumpandisha na kumwinua sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa kitu cha kwanza, kuwa na moyo wa unyenyekevu. Mwanamke ambaye ni mnyenyekevu kwa mume wake, naomba nikwambie, watu wanasema amempa limbwata. Mwanaume ambaye ni mjeuri na mbishi kwa mume wake, Kila siku watakuwa wanaambiana tuachane. Inakuwa ni wimbo wa taifa. Unyenyekevu ni kitendo cha kushuka, kukubali kuwa chini, ukimwamini Mungu atakupandisha. Kwenye biashara, kwenye ajira, kuna watu ambao mimi nimefanya naye kazi, anaingia kwenye mkutano amevaa suti kubwa, anaanza kuongea vitu akiona kwamba yeye ndio amefika mwisho, kesho yake anashangaa amemtumbua. Kibali kimeshindikana. Kwa kama kuna jambo ambalo lina msingi kama Mkristo, jifunze kuwa na moyo wa unyenyekevu. Kama una tabia ya kiburi, muombe Mungu akuondolee katika jina la Yesu. Kwa sababu kuna watu wamezaliwa na kiburi. Ni mtu ana kiburi, mjeuri tu. Akubali kunyenyekea. Jambo la pili, maombi. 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 Narudia, maombi. Isije ikapita siku umeamka asubuhi hujamuomba Mungu kupata kibali. Isije ikapita siku jioni ukalala hujamuomba Mungu kwa ajili ya kibali. Maombi ni mlango mmojawapo wa msingi sana ambao unaweza kupa kibali. Ndio maana Bwana Yesu anasema kitabu cha Mathayo sura ya 6, je, unahitaji jambo lolote? Anasema ingia chumbani kwako, fungua mlango, kisha ufunge kwa nyuma, alafu ingia kwenye chumba cha ndani kabisa, piga magoti, mwambie Baba, ninaomba kibali kwa ajili ya biashara yangu. Ninaomba kufanikiwa kwa ajili ya ajira ambayo sijaweza kupata. Ninaomba mlango wa kutoka nipate ndoa. Ninaomba mlango wa kutoka nipate kazi. Ninaomba biashara nianzishe iweze kustawi. Baba, ninaomba rehema katika jina la Yesu. Biblia inasema Mungu atakujibu kwa show off. Wewe umeenda kuomba chumbani, lakini Bwana atakujibu mbele za nani? Za watu. Jambo la tatu, usimdhalau mtu yoyote. Ukikutana na kichaa anaweza kukusaidia. Unajua kuna watu wanataka kupiga kichaa ndio wakawafukuza. Ukikutana na mtu wa aina yoyote, wa size yoyote, usithubutu kuwa na dharau kwa ajili ya watu. Jua Mungu anaweza kumtumia mtu yoyote kuwa ni daraja. Anaweza kuwa ni mtu wa kawaida kabisa. Anaweza kuwa ni mtu ambaye hajulikani hata kwamba anatoka wapi, hajui hata kuvaa suruali. Lakini Mungu anaweza kufika hatua akamtumia yule ambaye hajui kuvaa suruali kwa ajili ya kurekebisha maisha yako yakaweza kuwa na heri. Usije ukafika siku ambayo ukamdharau mtoto au mkubwa. Heshimu watu wa aina zote. Jambo la nne, kuwa mtu wa kujituma. Unapoenda kwenye nyumba za watu, unapoenda katika mahali popote unapofika, hebu usiwe mtu wa kula mkate wa uvivu. Usiwe mtu ambaye kila saa umeshika simu yako kana kwamba unakata kucha, kana kwamba unatafuta sababu yoyote kwenye simu yako au chochote. Jifunze kuacha simu na kuamua kushughulika pamoja na watu wengine. Jifunze kushughulika na mambo madogo madogo ambayo yanaonekana kama ni ya kijingajinga, lakini ndani yake yana tofauti ya tofauti. Biblia katika kitabu cha Mithali sura ya 12 inasema mtu mwema hupata kibali kwa Bwana. Kataa kuwa mtu muovu, kwa sababu unaweza kukosa kibali kwa wanadamu na kwa Mungu. Kuna watu wanakuja kwenye maombi, mchungaji, mchungaji, mume wangu amenipiga. Unakaa naye dakika mbili unagundua hata mimi ningekuwa nakaa naye ningempiga. Bwana Yesu asifiwe. Ni jitu la ovyo tu. Hajalelewa vizuri, hajakuzwa vizuri, ni mtu wa ajabu ajabu tu. Ndio maana anasema mtu aliye mwema atapata kibali kwa Mungu na kwa nani? Na kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni siri kubwa. Kama Mungu akikupa neema ya kuomba jambo moja mbele za Bwana, Baba nipe kibali kwa Mungu na kwa nani? Kwa wanadamu. Baba nipe kibali kwako, kwa sababu wewe unaweza kumwondoa mtu katika ufukara ukamweka katika utukufu. Sasa ili kupata kibali unahitaji mafuta. Sasa mafuta sio mahali ambako kwamba ukaruke mafuta, sina maana hiyo. Mafuta manake ni kumuomba Mungu akuachilie mafuta kichwani kwako. Watu wakikuona Wakusaidie. Watu wakikuona wakupe connection. Lakini pia watu unakopita barabarani, watu wakutane na watu sahihi kwa wakati sahihi, sio watu wanaokubomoa, bali watu ambao wanaweza kujenga na kusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tusimame asubuhi ya leo tena kuomba kwa ajili ya roho ya kibali. Mungu akiwa ameongea katika madhabahu, na nimekwambia kumbuka sana mstari ambao tumeweza kuwa nao, ambao ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa tafakari sana hii. Kaa chini sana kuhusu Samueli sura ya 2 mstari wa 7 na 8. Hem, jitahidi sana kumbuka mstari. Kama kuna vitu unasahau sahau, basi kwenye hili naomba usisahau katika jina la Yesu. Likae vizuri ndani ya kichwa chako. Alafu unapoenda mbele za Mungu, mwambie Baba, naomba neema. Nimehangaika sana, nimebangaiza, umri unakwenda na sijui mwelekeo wa maisha yangu. Naomba kibali. Nikutane na mtu mmoja. Nikutane na mtu mmoja atakayebadilisha historia yangu. Siku moja tulikuwa wadogo sana kule Iringa, na tulikuwa na hali sio nzuri sana kipindi fulani, na tulikuwa tunakaa na wazungu wazungu fulani katika ile mitaa ambayo tulikuwa tunakaa. Kwa hiyo ilifika hatua nguo ambazo tulikuwa tunazitumia kwa ajili ya shule na mdogo wangu mmoja zilikuwa zimechoka kidogo, na tukatamani tupate viatu vipya na raba mpya na suruali mpya na kaptula mpya kwa ajili ya mambo mbalimbali. Tulipokuwa tunatembea siku moja jioni, tukakutana na mzungu mmoja ambaye alikuwa na watoto wake. Akasema twende mkacheze nyumbani kwangu. Roho ya kibali tukatembea tu. Sio kama tulikuwa tumemfanyia tujui. Na hatukuwa na uoga wakati tulikuwa wadogo, tukasema twende naye. Kwa hiyo tukakaa ndani ya gari yake kwenye pick up, tukaenda nyumbani kwake na kuanza kucheza. Baadaye akaja na begi moja zito ametoka nao huko nje, sijui alikuwa nao huko ndani. Akasema chagueni nguo na viatu mnavyotaka. Kwa mara ya kwanza tukapata viatu vinaitwa raba mtoni, mnazijua? Hao wengine hawazijui. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa kizazi kipya inawezekana hawazijui. Kwa hiyo unajisikia vizuri hata kuvaa. Na nguo nzuri, t-shirt nzuri, suruali nzuri, viatu vizuri. Kwa hiyo mambo yakabadilika ghafla. Unaweza kukutana na mtu mmoja tu kwenye maisha yako akabadilisha historia yako yote. Na unaweza ukakutana na mtu mmoja tu kwenye maisha yako akaharibu historia yako yote. Kwa unapoenda kwenye somo la kibali, ni somo kidogo unatakiwa ujifunze namna ya kutembea katika kibali. Kwa maombi tunaenda kuyafanya asubuhi ya leo. Naomba usifanye masiala. Lakini kama unataka kufanya masiala, acha tu, dharau, alafu toka. Tunaendelea kuona tu wenzako tunazidi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kumpeleka punda mpaka kunywa maji afu akakataa kufanya nini? Sio dhambi. Lakini kama umeamua na umedhamiria kwamba sasa imetosha, imetosha, basi nahitaji mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu, siwezi kuendelea hivi. Basi asubuhi ya leo maombi tutakayoyafanya, naomba uyafanye kwa kumaanisha. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, nasogea mbele zako. Nimesikia somo lako asubuhi ya leo. Mungu wangu, nimekusikia sauti yako iliyonena na roho yangu kwa ajili ya roho ya kibali. Baba, wala sikufichi, nahitaji kuinuka, nahitaji kufanikiwa, nahitaji kupiga hatua kutoka kwenye umaskini huu kwenda kwenye utajiri, kutoka kwenye tabu hii kwenda kwenye raha, kutoka kutokuwa na maombi kwenda kwenye maombi, kutoka kutoshindwa kuishi maisha matakatifu kwenda kwenye maisha matakatifu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, katika ulimwengu wa roho, mtu yoyote mkuu, mamlaka yoyote ya giza ambayo inaiba kibali katika maisha yangu, aidha imetoka nyumba baba yangu au nyumba mama yangu, ewe mwizi ambao umeiba kibali changu, haya ninakuamuru kufa asubuhi ya leo. Achia kibali changu, achia kibali changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen. Inawezekana zamani ulikuwa unaweza kuomba mambo yakawa mazuri, Ghafla ukashangaa mambo yamebadilika. Sema Baba, kwa jina la Yesu, chochote kilichoiba kibali changu ninaamuru asubuhi ya leo, rejesha kwa moto, rejesha kwa moto katika jina la Yesu. E Bwana, ninakuomba asubuhi ya leo uinuke mfalme, ukanipe roho ya kibali, unitoe kutoka kwenye jaa na unipandishe kuketi na wakuu katika jina la Yesu. Baba, inuka, nipandishe tena, niinue tena, unipe watu sahihi watakaonifikisha kwenye utukufu uliokusudia katika jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia kibali changu, ewe kizuizi, sikia sauti ya Bwana. Aya, kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba majira na nyakati kwa ajili ya maisha yangu kupata kibali zikapate kutokea sasa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba majira na nyakati kwa ajili ya kibali kwenye maisha yangu. Ewe majira, ewe nyakati, tokea kwa moto, tokea kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba jambo lolote zuri ambalo Bwana nalihitaji na nimelitamani kwa muda mrefu, lakini halitokei. Ninaomba kupitia maombi ya asubuhi ya leo likapate kutokea katika jina la Yesu. Hebu ingia kwenye maombi, mwambie Mungu wako unajua jambo gani ambalo, usikae kimya, usifunge mdomo wako. Mwambie Baba, kwa ajili ya hii naomba neema. Naomba kupitia maombi ya asubuhi ya leo, naomba Baba nisaidie ili nikaweze kupata kile ambacho nakihitaji. Ongea na Mungu wako asubuhi ya leo. Rikemariondorobosebekerema rikabakerenterobosemekerebo rekabariandorobojemekeremasio rekabariandorobojemekereba. Hebu usikae kimya, mwambie Mungu una jambo ambalo unalihitaji, limekusumbua kwa muda mrefu, unahitaji Mungu afanye kitu leo. Naomba ongea na Mungu wako katika jina la Yesu. Ikorobo jemekerema rikabariantorobo sebekeremosha rikabarienderemasio korobo shemekerebo rekebariandorobo sebekerema rekabariandorobose. Mwambie Mungu mambo matatu asubuhi ya leo, na naomba nikwambie ndani ya miezi mitatu Mungu anaenda kufanya. Mwambie mambo matatu unataka Mungu akufanyie mema. Mwambie Baba, kwa ajili ya hii nahitaji neema. Ikorobo shemekerema rikabariandorobo sebekerema shiondo eriandorobo sebekerema shiokorobosa ikorobo jemekerema siontorobo rekebariandorobo shebekerema rikobariandorobo sebekerema shio rikabariandorobo semekerebashio rekabariandorobo semekereba rikabariantorobo sebekereba rekebajio sebekerema rikabariandoroboshe katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila aina ya wingu la giza ambalo linapambana na maisha yangu, ewe wingu la giza, sikia sauti ya Bwana, mimi sio wako. Haya, toka, shindwa kwa jina la Yesu. Baba, naomba wingu na nuru vikapate kutokea, nami nikaione hatima yangu njema katika jina la Yesu. Baba, naomba matangazo yoyote kinyume cha hatima yangu ambayo shetani anayafanya yapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote wa adui ambaye anazuia nisiinuke kwenda juu, ewe adui, sikia sauti ya Bwana. Haya, kufa kwa moto, kufa kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu yoyote ambayo ilimfanya baba yangu aendelee kuwa maskini, ilimfanya mama yangu aendelee kuwa maskini, ilimfanya baba yangu asiweze kupata kibali, ilimfanya mama yangu asiweze kupata kibali, ninaomba hiyo nguvu haina nafasi juu yangu, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Achia njia yangu, achia watoto wangu, achia maisha yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu. Sikiliza kwa makini hiki kitu. Unajua siku hizi wachawi hawapiti mchana kwa sababu wanakamatwa sana.
Mchawi akipita eneo ambapo kuna maombi anakutana na moto, kwa anaanguka, mnaanza kumuona. Ule ulimwengu wa roho unabadilika kuwa mwili, kwa sababu shetani anataka kumuumbua, anataka kumuumbua. Sasa siku hizi wanatuma ndege. Unashangaa huko ndani ya nyumba kandege kameingia, kamevaa vitu vya ajabu ajabu. Alafu unakapiga, unazama, unakaua, unashangaa na matatizo yanazidi kuongezeka. Kumbe yule ndege ametumwa na adui kwa ajili yake. Unakuta dirishani imekaa kila siku, yule ndege anakuja, anajulikana ndege anakaa kwenye mti, unashangaa rangi yake haijulikani, unamwona kila siku kwenye mti, anakaa pale anapiga piga kelele, anaimba sala zake, anaondoka. Alafu hujui kumbe ni wachawi wanakuja kukutia laana. Ngoja nikwambie, kabla mchawi hajakuloga anakutamkia laana. Ukipokea ile laana anakuja kumaliza sasa. Kwa uchawi unaenda na laana. Kwa sio kila ndege ni mzuri. Na sijasema kwamba ndege wote ni wabaya. Sio kila paka ni mzuri. Sijasema paka wote ni wabaya. Sio kila mbwa ni mzuri. Sijasema mbwa wote ni wabaya. Wale watu Wasukuma wanajua. Tulipita pale Shinyanga tukaambiwa kwamba kuna fisi wanatembea mchana. Lakini kumbe ni fisi ambao ni watu. Ukimuona unashangaa kuna mtu amekufa kijijini. Kwa sababu wanatumia wanyama ili wasijulikane, wanajificha ndani ya ndege. Sasa mnyama ambaye ni rahisi ni ndege. Kuna mmoja alikuwa anatoa ushuhuda kwenye TV. Akasema kwamba siku alikuwa anaenda chooni kuoga katika yale mavyoo ambayo vinakuta vitoke nje kwa ajili ya kuoga. Alipokuwa ameenda chooni akaja ndege kutoka juu akiwa amevaa maudhui yameandikwa Kiarabu Arabu. Alafu alipoingia mle ndani akamgusa kichwani. Toka siku ile dada miguu yake ikapinda upande. Hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, mikono yake ikakusanyika pamoja. Hawezi kuwa, inabidi amlishe chakula kila kitu kwa sababu ile roho ya mauti ikamwingia. Kwa usizani kwamba ndege anakuja usiku anakuja kufuata, unadhani kwamba ndege mzuri kumbe ni ndege mbaya. Au unadhani ndege anatembea kumbe muovu amemtumia ndege, amemprogram kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya ndege ambaye ametumwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kunilani, ninaomba hizo laana rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma, rudi kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Baba, ninaomba laana yoyote ambayo nimewahi kutamkiwa, ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho, ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho, ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mshale wowote wa moto ambao umetumwa kupambana na mafanikio yangu, ewe mshale wa moto, sikia sauti ya Bwana. Aya, kufa, kufa kwa jina la Yesu, kufa kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa nenda tena kwenye ombi la mwisho. Nimekwambia mambo matatu, chagua asubuhi ya leo, na ninakupa miezi mitatu uje ushuhudie hapa. Mungu atayajibu yote ndani ya miezi mingapi? Mambo mangapi? Tafakari, ingia mbele za Bwana, mwambie Baba, nimesikia neno lako, nimesikia mtumishi wako akiongea juu ya roho ya kibali. Ninaomba kibali kwa ajili ya moja, ninaomba kibali kwa ajili ya mbili, ninaomba kibali kwa ajili ya tatu. Ninaomba Bwana nisaidie. Nenda kaongea na Mungu wako ukiendelea kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Rekabariando robo shemekerebosa. Rekabariando robo sebekereba. Ekorobo shianda rabo semekereba. Rekabariando robo shemekerebosa. Ekorobo shianda robo semekereba. Ekia robo samakariando robosa. Ekorobo sendereba shiondo robo samakareba. Rekebage jeboriando robo samakarindo robo. Rekebariando robo sebekeremosa. Ekorobo jemekeremasiondo robosha. Ekarabo senderemashio korobosa. Ekia robo semekerebashiondo robosa. Ekia romo sakarabo semekereba. Rikabariando robo shemekerebo. Rekabariando robo sebekerema. Rikabariando robo shemekerebo. Rekabariando robo semekereba. Rekabariando robo shemekereba. Rekebariando robo semekerebosha. Rekamariando robo samakarindo robosa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea mlango uliofunguliwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Pokea mpenyo sasa. Orienda rabo sebekerema. Naona adui akikimbia akiachia maisha ya watu asubuhi ya leo. Orinda robo semekereba.
Rekabariando robo shebekeremasio robosa. Ekia robo samakariando robose. Katika jina la Yesu.
Hakuna gumu kwako.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tuna sahani yote. Katika jina la Yesu.
Gumu kwako.
Hallelujah.
Hebu inua mikono yako mwambie Bwana.
Baba, ninatii neno lako. Ninainua mafuta haya juu. Ninaomba Mungu mafuta kutoka mbinguni yakashuke juu ya mafuta haya. Ninaomba kila tone la mafuta lipokee roho ya kibali. Yeyote atakayeenda kutumia mafuta haya Baba, ninaomba neema ya kibali ikatokee kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Ninaomba yoyote ambaye anahitaji uponyaji na muujiza Baba, kupitia mafuta haya akapate neema hiyo. Ninaomba watu wako walichokiomba Baba, sawa na maelekezo yako. Ninaomba Mungu atakapoenda kutumia mafuta haya, ninaomba neema ikaanze kutokea ndani ya wiki hii katika jina la Yesu. Majibu magumu yakapate kutokea katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Milima yayeyuka mbele zako,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaomba wale ambao unahitaji msaada wa Mungu, utakuja uchukue mafuta kidogo kwenye mkono wako, utapaka kwenye paji lako la uso na kisha utapaka katika mikono yako. Mwambie Baba, ninaomba hii ndiyo agano kwa ajili ya lile ninakuomba likapate kutokea katika jina la Yesu.
wanguruma kama radi.
Kwa naomba unaweza kupita mbele, nachukua mafuta kidogo kisha paka kwenye paji lako, kwenye mkono wako, paka chukua kwenye mkono wako, paka kwenye paji lako, kisha nenda kakae na endelea kumwomba Mungu kwa ajili ya unataka kuyafanya, Mungu ayafanye kwa jina la Yesu.
Uliumba pasipo wewe kuumbwa, wewe ni mfalme.
Paka kwenye paji la uso, kidogo unachukua na kidole. Nisikize vizuri.
Milima yayeyuka.
Unachukua kidole, unachukua ile mafuta kidogo unapaka kwenye paji la uso kwa ajili ya kibali. Alafu mengine paka katika mikono yako kwa ajili ya Mungu kubariki kazi za mikono yako katika jina la Yesu. Na naomba nikwambie ndani ya miezi mitatu huyu Mungu tunayemtumikia anafanya kitu. Unaweza kurudi ukishachukua katika jina la Yesu.
Ni Mungu mwenye nguvu, uliumba pasipo wewe kuumbwa, wewe ni mfalme. Milima yayeyuka mbele zako. Unaliwe mlima mrefu mbele za Bwana utakuwa tambarare, maana Bwana ni Mungu wa vita, wanguruma kama radi, mwenye nguvu, uliumba pasipo wewe kuumbwa, wewe ni mfalme. Haleluya! Wafanya njia pasipo na njia. Mwambie Yesu yuko hapa. Hey! Na wagonjwa wanapona. Yesu, hakuna gumu kwako. Hebu inua mikono yako, mwambie Yesu, Yesu, hakuna gumu.
Endelea kumwomba Mungu, mwambie Baba, kwa ajili ya muujiza wangu naomba sasa asubuhi ya leo. Kutana nami Bwana katika jina la Yesu. Baba, kutana nami Bwana katika jina la Yesu. Baba, nisaidie katika jina la Yesu.
Za gereza zatikisika,
Keriando robose, keriando robose mekereba, kerabose antarabosama, rekabariando robosheme. Naomba unyoshe mikono yako miwili juu.
wafungwa wafunguliwa.
Kerimasio. Baba, asubuhi ya leo Umeniita katika ukuhani, katika madhabahu hii. Nimefanya kile ambacho Mungu umenielekeza. Ninaomba kwa ajili ya watu wa Bwana. Tazama walivyoamini neno lako kwa uaminifu, Mungu wa mbinguni. Naomba uachilie Bwana. Naomba neema Baba katika jina la Yesu. Naomba uachilie Bwana. Mafuta mabichi ya mbinguni tiririka katika kusanyiko hili asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Omba neema Bwana Yesu. Kibali kwa ajili ya watu wako wa Baba. Inua miongoni mwao Bwana watu wakuu kwa utukufu wako. Ukasikie kilio na sauti yetu Bwana. Nasimama katika nafasi ya kikuhani. Natamka katika jina la Yesu. Bwana akujibu haja ya moyo wako kwa wakati wake. Bwana akujalie nuru ya uso wake. Bwana akupe kibali kwa wakuu na walio juu na walio chini katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali kwa wote wanaotaka kupata kibali. Bwana akuwezeshe mikono yako ikutane na watu sahihi kwa utukufu wake. Watu wakapate kubariki maisha yako. Watu wakapate kutamka heri juu yako katika jina la Yesu. Mungu akupe kibali cha maisha marefu. Mungu akupe neema ya kuona mema ya nchi katika jina la Yesu. Bwana akujalie heri kuanzia sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ndivyo itakavyokuwa. Amen. Hebu mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Keriendorobose. Mwabudu Bwana. Uachie moyo wako mbele za Bwana. Hebu mshangilie Bwana wako.